Kwingineko, washikadau mbalimbali. Naam, tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa Nyatike wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko wameibua wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya magonjwa yanayohusiana na usafi wa mazingira. Waathiriwa wa mafuriko kutoka Nyora, Kabuto na Angugo wanadai kuwa visa vya magonjwa yanayohusiana na usafi wa mazingira kama vile homa ya matumbo na kipindupindu vimeongezeka kwa sababu wanatumia maji machafu. Chifu wa eneo la Kadem ya Kati, Philip Opolo, amesema vyoo vingi vimeharibiwa na mafuriko na wenyeji sasa wanakabiliwa na magonjwa yanayohusiana na uchafu. Waathiriwa wa mafuriko pia wanalalamikia changamoto katika upatikanaji wa huduma za afya, wakisema kuwa hawawezi kufikia vituo vingi vya afya kwa sababu ya mafuriko.
People now have no toilets to go. So majority just go to open defecation, and actually water wash them away. And it's the same water being used for cooking, for washing utensils, and other domestic activities.
Maji kila wakati natuharibia choo. Watoto hata wawezi kuenda kwa choo, lazima wachukue jembe waende walime. Unalima, ukirudi unapata maji imeenda nayo. Sasa tuko na shida ya choo. Magonjwa hii iko juu kila wakati napeleka watoto si tumbo mara nini wanahara. Sasa I think ni hiyo choo ndio inaleta shida.
We are not safe because during this time there are a lot of diseases that attacked us, especially cholera and typhoid and this pneumonia and so and whatever, and malaria especially, mostly, because this area is having a lot of mosquitoes.